Unakutana sasa, ndio mwisho wa siku unakutana na mwanamke wa maisha yako. Ukishaolewa unakutana na mwanamke wa maisha yako, like how?
Ni kukosa msimamo.
Ni kukosa msimamo. Yeah.
Lakini kama Ritha ndio Steve ameshakuwa anagundua kuhusu wewe na Vanilla, unafanyaje?
Ameshanioa ndo anagundua.
Kwanza ameshagundua kwanza, dada wa kazi kashatoboa siri zako zote.
Kashaharibu. Ai, ni mtihani. Kwa sababu sasa ndoa unaiacha unafanyaje? Utaenda kwa mtu ambaye huelewi wakati unaona kabisa mimi nilikuwa naitaka ndoa.
Yeah.
Sio kweli. Nitakimbilia ndoa.
Sasa kwa nini unaitaka ndoa alafu bado unaendelea na mtu wa nje? Yaani mume wako anakuwa akupi nini?
Mume wangu anakuwa nipi nini? Kamshange.
Au tukiongelea hata hii ambayo tumeona kwenye Moyo, Kamshange ni kama kuna kitu alikuwa anataka kukiongea hapo.
Yes, mimi kwa jinsi nilivyoona yule mwanaume, kwa sababu wanasema mwanamke akitoka anakuwa na hisia na mtu anayetoka naye.
Absolutely.
Yaani mwanamke hatoki eti tu kwa sababu unatoka. No. Ukiona juzi kwa mtu anasema ukiona tu mwanamke wako umemfumania, muache. Yaani kimbia kabisa kwa sababu hisia zake ziko kule, ndio maana ameenda. Kwa hiyo kwa nilichokiona hapa, yule mwanaume naomba Mungu asiamke, maana akiamka hivi vita itakuwa kubwa.
Hatari. Ana, kuna la kumalizia lolote?
Mimi ndo kama nilivyosema, mwanamke hana msimamo. Wewe umeshaamua kuolewa, tulia kwenye ndoa yako, jitulize binti. Hamna kingine huko nje. Kwa sababu kila akiongea na mtima anambia, haya hata nikimwacha mume wangu tutaenda kuishi maisha gani? Tutakula nini? Kwa hiyo kama unajua kwamba unahitaji kula, unahitaji pa kuishi,
Tulia.
Kaa ule.
tulia binti.
Kaa endelee ule. Yaani kaa sehemu ambayo unapata chakula. Lakini kwa haraka haraka Moyo tunaiona siku ya Jumatatu mpaka Alhamis, muda ni saa 1 kamili usiku, right?
mpaka Alhamis saa 1 kamili.
Hakikisha ikupiti, lipia kisimbuzi chako. Mimi naendelea kuwasisitiza kulipia ili uondo wote huu usiwapite. Kuna sababu kwa nini tumeirudia, kwa sababu wadau wetu nyinyi ndio ambao mlisema kwamba tunaomba tuione tamthilia kwa mara nyingine tena ya Moyo, na sisi kama Azam TV tukaona kwamba tuirudishe kwenu nyinyi wadau wetu. Lakini mara tu baada ya hot scene ya Moyo, moja kwa moja naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Kombolela.
Bibi yuko hapo na Cholo anaongea.
Anaongea naye nini huyo mvuta bange jamani? Kwani katoka huko kamfuata Cholo eh?
Dada, hebu tulia kwanza. Tulia tuli uone shughuli. Si utulie, shida nini?
We kama nani unanituliza mimi si wewe? We mshenzi nini wewe? Mkosa adabu wewe. Dili na huyo huyo mwanao, mna kazi tena mkikaa hapo usiku, mnaanza kuamshana amshana kwa ajili ya mtoto wako, sijui kukumbushana masuala ya ndoa. Amewauma mwanangu alivyorudi na elimu yake.
Dada, hebu usimalize maneno. Hiyo elimu mkononi umeiona?
Bibie sio ngumbalo kama wewe. Yaani kwenye madarasa 7 moja umeshinda, umeishia la 6 mdogo wangu kwa sababu ya kufuata wanaume. So bibie, mwanangu ana elimu.
Bibie, hebu njoo kwanza mwanangu. Unifumbie mdomo wewe mtu mzima bedui. Maana kutwa kutwa wewe kusema tu watoto wenzako ndio kuombea mabaya. Nakuja mama mdogo. Njoo mwanangu, umpe mama yako elimu yako ya mpwapwa.
Elimu, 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 elimu inakuchetua, sio wage wage.
Vipi wewe? Mwadanya migulu eh?
We mshenzi wewe, safari hii Milembe nakupeleka mwenyewe kwa mikono yangu. Shenzi wewe.
Tunapita njia gani bwana Milembe?
Unapita njia gani? Wewe unataka nikuonyeshe njia ya kupita?
Nyie wawili, nyie.
Nitakuonyesha njia ya kupita.
Hebu acheni.
Umeona eh?
Mama
Ah, nimwache nini bwana sifa.
Mashavu waache.
Nini?
Waache.
Niache.
Hata siku.
Niache. Ah, wewe unataka nimuonyeshe wage wapi?
Unaniletea mambo ya kipumbavu nini?
Mimi naangalia.
Wewe leta huo mto, leta huo mto.
Nini? Ah, huyu nataka nimuonyeshe wage wapi?
Leta huo mto wewe, leta upumbavu, leta huo mto.
Unaitwa huko.
Nia na moyo vyote vimekubali, hili pigo ni giza na radi. Nia na moyo vyote vimekubali, hili pigo Nalia kwa uchungu, kumbe ni wewe na hiki kichanga.
Yeah, ni moja ya scene ambayo ina mixed feelings, inahuzunisha, inafurahisha. Of course, kila mzazi hawezi akamwongelea mtoto wake vibaya. For as long as umebahatika kupata mtoto, yani there is no way utamponda mtoto wako. Kwa sababu sisi wazazi tumeumbiwa kutunza madhaifu ya watoto wetu. Lakini sasa yule Tukae akamwambia dada yake kwamba uwe na hifadhi, tunza maneno, yani usiongee sana.
Tunza maneno.
Mwisho wa siku yakakutokea kutokea, ndo kama hayo ambayo yametokea pale. Mama yake she was so proud na mtoto wake jamani. Ah, elimu.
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 Akasema elimu eh?
Elimu.
Elimu kwamba yani nyinyi yani mama alikuwa anajua mtoto wake yupo huko chuo.
Kila siku anasema mwanangu akija hapa atakuwa daktari, atakuwa hivi, atakuwa hivi, anapata elimu, anapata elimu.
Yeah.
Na mimi nadhani shida sio kumsifia mwanao. Wewe msifie mwanao. Lakini kwa nini waponde watoto wa wenzio?
Wengine
Yeah, umuongelee mwanao vizuri lakini usi Yeah.
Yule mvuta bangi, wewe umeisha darasa 6. Wewe yani una mengi ya kusema.
mengi sana.
Kwa sababu Mungu master.
Ya, na kwenye familia nyingi sana, kwa sababu mimi naishi sana mtaani.
Yeah.
Natembea sana mtaani. Kwenye familia nyingi za mtaani unakuta mama mdogo kabisa kazaliwa tumbo moja na mama yako, lakini anamwambia mama yako, mtoto wako muhuni, yani mtoto wako atakufa hivi, au mtoto wako amalize la saba anarudi na mimba. Mama mdogo anamnenea mabaya mtoto wa dada yake au mtoto wa kaka yake. Familia nyingi sana. Anasahau pia yeye ana watoto. So kuna muda unavyoongea vibaya kuhusu watoto wa wenzako inakurudia pia. Kwa sababu ni kama unamwambia mtu mabaya.
Ni kweli.
Yeah.
Kama lazima itakurudia.
Ndo anasema karma.
Yeah.
Ama vipi Ritha?
Ni kweli.
Yeah.
Yanakurudia.
Anasema dunia duara.
Dunia duara. Unajua kwenye haya maisha bwana, unaweza ukajikuta huyu mtu nilimuona miaka hiyo mdogo, alafu unakuja kukutana naye ukishakuwa mtu mzima. You're like, okay, yani cycle yako ni kama Mungu anakuwa ameiandaa kwa ajili yako. Yani kwamba nyinyi maana ya kulipa karma sasa, yani hiyo karma itakufuata tu kokote pale.
Takutana tu.
Kokote ulipo.
Kama alikuwa mlikuwa hivyo washua nini wakati wadogo, alafu umekuwa mtu mzima, mambo yameenda ndivyo sivyo, sasa ndo unakutana naye tena huyo huyo.
Yule yule.
You know? Mambo ni mengi, hatuna mengi ya kuongea kwenye Kombolela. Ama Ritha una cha kuongezea hapo?
Mimi nimehuzunika sana. Yaani nimemuonea huruma nani anaitwa Daitu Mwadawa. Amelia kwa mara ya kwanza.
Yeah, kwa uchungu.
Leo kalia. Nimeumia.
Haya, basi sawa, mimi naita hot scene nyingine.
Ndio.
Alright, na hiyo ndo ilikuwa hot scene yetu ya Kombolela. Wazazi. Mimi kama sijui anasemaje ili watu wa kuwasii, muwe na akiba ya maneno. Yes, umfurahie mtoto wako, muongelee mtoto wako vizuri, lakini tunza hayo maneno kwa sababu mambo yanaweza kaja ndivyo sivyo. Kombolela unajua inafundisha sana. Inakuonyesha namna maisha halisi yalivyo. Inawezekana akatuonyesha wanagombana ndugu na nini, lakini at the end of the day kuna somo kubwa sana ambalo unaweza ukalipata kwa tamthilia hii ya Kombolela ambayo unaipata kuifuatilia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni saa 1:30 usiku. Na mara tu baada ya Kombolela, moja kwa moja naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Noma.
Oya, piga chini.
Ngoja ndugu zangu, hivyo vitu vingine si tunaweza tukaongea tu tukaelewana, lakini sasa mbona mnafika huko jamani eh?
Nitakumwaga ubongo sasa hivi. Piga chini.
Lakini mi brother, mi gari ya watu ndugu yangu. Yaani mi
Oya.
Yeah. Umesikia kaka eh? Yaani haya mambo tungekaa tungeongea tu tungemaliza, lakini kuliko huyu jamaa anavyoniwekea hichi kitu kweli.
Wajomba, piga chini.
Lakini mi nimeomba toka mwanzo, mi gari sio ya kwangu.
Wajomba, piga chini bwana.
Ni uongo. Ni hivi. Wewe ndugu zangu, wewe mwanaume kama mimi mwenyewe najitafutia tu ajira kaka, lakini
Kumbe jamaa kubajinga.
Ni ndugu yangu.
Unatumia chakula kwenye gari.
Vipi hapo? Mke wangu tu ni mapenzi tu ya mke. Basi kaka, nilikuwa tu nasema hivyo lakini
Unajua kupika vinyao mama. Hapo hapo.
sasa ni Jamani, jamaa hii imeondoka ya. Ah. Ah. Ah, wewe jamaa.
Saidi, nimekwisha zungumza vya kutosha. Sasa ninakupa masaa 4, hakikisha gari yangu unairudisha nyumbani.
Mimi hilo gari nitalipata. Nitalipata na wahakikishia, lakini siwasimamishi kufanya mnayotaka kufanya. Nyie endeleeni kufanya mnayofanya, huku mimi nafanya yangu, ila ninawahakikishia hilo gari nitalipata.
Kiwao.
Mume wangu, unaniamini uniamini?
Kiwao.
Mume wangu, unaniamini uniamini? Mimi sijawahi kufeli kitu chochote mume wangu, ninakuhakikishia hilo gari nitalipata.
Yes. Katika hii tamthilia ya Noma mimi wanasema kwenye kila unachagua sehemu yako. Hii kapo mimi naipenda sana.
Saidi na Chioma.
Sana. Kwa sababu unajua Chioma ndio ni mwanadada mama mke wa Kiswahili na nini, lakini ni bonge la mke.
Anapambana.
Anapambana, na sio tu kupambana, unajua ile mume anakuaga kwamba anaenda kwenye kufanya kazi usiku kama Uber, sio ofisini kama bosi fulani, maisha ya kawaida. Na ndio kwanza anakuambia narudi na 100,000. Lakini the way alivyokuwa na mpraise mume wake. Haya basi mangu wewe naenda mimi nipo. Yaani jamani.
Anampakia na chakula na juisi.
It feels good. No wonder why this husband hawa anakuwaga anachepuka na wadada huko.
Mpaka miguu anakandwa.
Wakina Kamshange.
Eti Kamshange.
Kiukweli wanaume ni kama watoto.
Yeah.
Mtoto ukimpa pipi wewe Sara atachukua, mtoto akipewa pipi na Ana atachukua, mtoto akipewa pipi na Rita atachukua. Yaani wanaume ndio wako hivyo. So it depends ile pipi unaitoa pipi na ladha gani. Kama ni ya chocolate, kama ni ya vanilla. Kwa hiyo mimi nasema wanawake wajitahidi kuendelea kuwapa waume zao mahaba, wapakie ubwabwa, wapakie hadi nguo za kesho za kubadilisha wakirudi. Lakini sisi huku nje tunaendelea pia kuwasaidia. Sasa tena wanaume wachache.
Aha. Wewe, mimi nikajua unaongea point ya maana hapo unaongea nini?
Niko sawa kwa sababu gani? Kama vile tumeona anapambana. Anapambana, anampakia mume wake chakula kila kitu. Sawa, mume wake amekula vizuri, ameshiba, amenenepa. Kaja huku nje. Naongea mimi kama Kamshange sasa hapa. Sisi tunamuona kashashiba. Na sisi tunataka kidogo sisi tupate kustirika. Wanaume wachache, ila anampa tu hongera zake Chioma.
Sasa
Kwa sababu kitendo cha mwanaume kuaga usiku kwenda kufanya kazi ya uba nini? Nataka moyo, usiku ni usiku wa kukaa ndani na mumeo.
sana.
Maana wengine wanaofanya huba nao hawafanyi huba tu usiku. Wanajumlisha na huba zingine.
Wanafanya na uba zaidi.
Kwa hiyo yani kiukweli nataka moyo.
Inataka moyo.
Tuombe Mungu gari ipatikane.
Lakini pia mimi napenda pale anapotanisaidia kwamba nani Chioma anamwambia mume wangu mimi hiyo gari nitaipata.
Yaani ninachompendea Chioma, atatumia nguvu njia yote.
Sijawahi kushindwa na kitu.
Ataenda kwa mganga, atafanya nini?
Na mimi nitakusema dada niko mganga ataenda.
Lakini yeye anataka tu kumsupport mume wake. Yaani hiyo ndio priority yake namba moja, kipaumbele chake katika maisha ni kumsupport mume wake.
Anamfukiza hadi dawa.
Hivi uliona ile? Eti mabaya yote ondoke, tusipate mume wangu.
Mabaya yote yasikukute. Si nini, kushoto, kulia.
Hiyo si niliona nilipenda sana.
Chioma.
Yaani mwenyewe kaeka.
Yaani yeye ni support.
Mwanaume anashangaa tu, dada anafanya nini? Yupo busy tu.
Na dunia ina husda kweli jamani, mwafushe ume zenu Rita.
Wewe kwenda huko.
Hatari.
Bwana siku hizi
Au Kamshange ndio kitu ambacho anakifanya kwa
kwa Bwana Steve.
Huyu ndo anachokifanya kwa Steve, umejuaje?
bwana Steve.
Ni kweli.
Maana na mama yake yupo vizuri.
Yaani mimi situmii energy. Mama ndo anaenda kuleta hizo zinaitwa hadidi, tunampa Steve anaogea nini. Kwa ndio maana Steve abanduki.
We.
Lakini mimi kikweli mimi na waganga ni vitu viwili tofauti. Hata kuna muda mama anamwambia, mama umezidi sasa. Yaani mama analeta dawa mpaka kwenye chakula tumwekee Steve ili tu Steve awe anakuja nyumbani.
Atulie. Na maisha halisia anasemaje hapo Kamshange?
Sijui, ila mimi naamini wanakuambia Yasini kinga na mbio uwe nazo. Tunaomba Mungu, tunaswali, lakini ukipata kidogo kijihudi mfushe we mume.
Hujawahi kujaribu kufanya hivyo?
No, mimi naswali sana, sijawahi.
Unaswali sana.
Lakini watu wanaonizunguka naona wakifanya na naona wanaoamini vinatokea.
Kweli kabisa. Kwa hiyo ni unaomba dua tu.
Mimi dua tu. Yasini tu inanitosha.
Kwa kweli.
Hatari. Mimi ningekuwa najua Qur'ani nyinyi akina Ana nyinyi mngekoma nyinyi.
Wewe unaweza ukachokonoa vingine huko.
Tuyaache na hiyo mambo.
Tutajua tu huko mbeleni.
Tuache tu maana kidogo mambo mazito.
Mambo mazito, lakini dua inafaa. Wewe sasa inabidi uswali, uombe.
Mimi Mkristo.
Na Bi Bertha, yani wewe katika maisha yako
Ndio.
Namaanisha kwenye hiyo taswira.
halisi.
Fanyaje kwenye taswira?
Ombe mumeo.
Muombee.
Mlevi.
No.
Ile huyu ni mzungu.
Mzungu mzungu, lakini kiukweli sio tu kwa Ritha, kwa wote wanaotuangalia sasa hivi. Dunia leo haitaki uzungu. Uzungu uko huko. Ukija Afrika, fanya mambo ya Kiafrika. Wanaume uzungu hawautaki kabisa. Unaweza ukajifanya yes no yes no. Changanya kidogo na Uswahili.
Lakini kumwombea mwanaume nako unajua ni mapenzi eh? Kwa Steve mimi niko kimaslahi.
Kwa kweli.
Siwezi kupiga ya.
Yeah. Wewe upo pamoja na yule Vanilla.
Hampendi kabisa.
Yeah, at least.
Usijali, nitaomba kwa niaba.
Basi sawa.
Muombee, tunakuomba.
Sasa sawa. Basi moja kwa moja tupate kuona hot scene yetu ya mwisho ya taswira.
Karibu.
Unanikumbuka?
Nakukumbuka vizuri tu.
Vizuri kama unanikumbuka. Maana utanirahisishia kazi yangu itakuwa rahisi.
Kazi ipi?
Unamfahamu wewe?
Huyu si mama yangu? Umepata wapi hiyo picha?
Safi. Sasa kama na uwezo wa kumfikia mama yako, jua kwamba na uwezo wa kuifikia familia yako na nikawafanyia kitu kibaya muda wowote. Umenisikia? Ila mambo yote yanaweza yasitokee kama utaweza kufuata kile ambacho mimi nakitaka.
Unataka nini?
Unajua ninachokitaka? Nataka ukae mbali na Steve. Nataka ukae mbali na mwanaume wangu. Yaani wewe umekuwa ni chanzo, sisi hatuna amani kwenye mahusiano yetu. Hiyo yote ni sababu ni wewe. Hakuna kinachofanyika mule ndani. Mimi sitaki kumpoteza mwanaume wangu kwa sababu yako wewe hapa. Umesikia? Sitaki kabisa. Kwa ndo maana nakusihi, nataka ujiepushe mwenyewe kabisa, lakini kama ukishindwa, nitafanya kile ambacho nimekwambia nitakifanya. Unanisikiliza? Niangalie. Achana naye. Wewe.
Unajua bwana, mchumba au mtu ambaye anakaribia kuwa mke, tunakuwa tuna madaraka, kuna deki.
We!
Yaani wewe unaniambia nini wewe?
Hey. Mtu yani anajiamini.
Ana tunaona umesuka hizo nywele, unavutwa hivi, unapelekwa mbele nyuma huku.
Hata kama una nguvu, kwa sababu mimi nilikuwa naweza kumfanya chochote.
Lakini ukanywea. Tuzungumzieni hot scene yenu nyinyi wenyewe, ya kwenu hiyo.
Yaani mimi nilikuwa na uwezo wa kumfanya chochote Ritha, kwa sababu mimi na pambe yangu inaitwa kashikashi, upambe watu kama wote. Yaani sisi tunachambana, tunasutana, tunapigana na tuko vizuri.
Wanakuja kukupiga na vigoma.
Lakini nimeambiwa kwamba, yani nimekuja kupata story kwamba yeye ndo anaishi na yule mwanaume kule. Nikaamua tu kuwa mpole kwa sababu sijui kama amemuoa au ni mchumba, sijui, hajawahi kuniambia.
Yeah.
Na sijui ana power kiasi gani anaweza kanidhuru mimi na familia yangu kiasi gani. Kwa hiyo nilikuwa tunamsikiliza, lakini rohoni nasema tutarudia tena.
Ritha, tupe neno lako sasa.
Abe.
Maana hapo ni sini yenu nyinyi sasa hiyo. Tumetoka kuiangalia.
Huyu mimi nilikuwa namtafuta muda mrefu sana. Kwa sababu mimi nimefukuzwa nyumbani kule kwa sababu okay sorry. Huyu si alikuwa na hospitali kule. Nimemuona hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo pale nakumuuliza kama ananikumbuka vizuri kwa sababu najua alikuwa hanifahamu. Kwa hiyo pale mimi kufukuzwa nyumbani nimepata nafasi ya kwenda sasa mitaani nimtafute Kamshange.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo mimi hapo nimetoka nyumbani kwetu.
Na kwa nini wanawake tunadiligi na wale wadada? Why not the man himself?
The man kashamfukuza.
Basi atulie sasa.
Aha.
Mimi kanifukuza, mchumba wangu kanifukuza nyumbani ndio.
Kumbe amemfukuza shoga yangu.
Kwa hiyo ninachokijua ni yule nilomuona hospitali huyu ndo anaharibu. Ehe.
Ndo anaharibu ndoa yenu ambayo is soon to be ndoa yenu.
Kwa hiyo si
Na ukavibaya inakaribia.
Isha kumwona mpendi, sawa inakaribia. Inakaribia ndoa yetu.
Lakini Ritha, jiweke kwenye miguu yako wewe sasa kama Bertha.
Yes.
Wewe una mpenzi wako umekutana naye, hujui kama ana mpenzi mwingine, alafu huyo mwanamke mwingine anakuja kwako anakwambia nitamdhuru mama yako.
Mimi kama Betha.
Sio Rita sasa, Betha kiuhalisia.
Sasa Betha nisimame kwenye nafasi ya Kamshange au Betha nisimame kwa Rita?
Wewe yani Betha, wewe ndio Kamshange.
Aha. Kwa kile kitisho mimi sitaki tena hayo mapenzi. Mama yangu atadhulika na wajua wale wana pesa na jinsi ambavyo nimemwendea pale. Na yeye familia ya Steve anaijua kwamba kidogo Kwa hiyo lazima ahisi chochote kinaweza kumkuta mama yake.
wako vizuri.
Mimi nakimbia, mimi kama Betha naambia Steve, tuangalie tunafanyaje.
Ilikuwa ni vyema nimekufahamu, lakini naona mimi na wewe game over.
Je, Kamshange unafanya hivyo?
Kamshange achiki zembezembe.
Yeah, no, mimi nilimfukuza ili akagombane na mke wake huko arudi hapa akiwa na akili timamu. Lakini
powerful woman, wewe nenda.
Nenda kajifundishe kwanza, kapambane na mkeo, kamfunze mkeo jinsi ya kuja nyumbani kwangu. Lakini sio kama nimemwacha, nilikuwa namtisha ili nikamgombanisha na mke wake ili akirudi sasa anieleze vizuri na awe na uoga na ufanye ujinga wake akija nyumbani awe na akili timamu. Na ndio ambacho kitakuja kutokea kiukweli. Mimi siwezi kumwacha, maana ananilipia kodi, maisha yangu anaenda mjini, natunzana, nalipa vizuri marejesho.
Kwa nini umwache?
Simuache, ila akaongea na mwanamke wake, wajue namalizana vipi asije nyumbani kwangu.
Ndio.
Hivyo.
Kwa haraka haraka, sini moja ambayo ilikupa wakati mgumu kwa haraka haraka tu.
Kwa kweli sini nyingi ambazo nimezifanya huko zinanipaga wakati mgumu sana kwa sababu mazingira nayoyafanya nilikuwa nayatumia kufanya tu kwenye kipindi, lakini sasa hivi nayaishi kwa sababu unajua maisha ya Kiswahili ukiyaishi ndio utaelewa kwamba ni magumu. Lifestyle ya Kiswahili ni ngumu kuanzia kwenye ile asubuhi mpaka jioni. Sini ngumu ni ile ambayo tulitumwa na iko kikundi cha kuchambana. Unaweza ukatukodisha tukachambane, ukatukodisha tukalie msibani, ina depend unataka tukufanyie nini.
Yeah.
Kinaitwa kashikashi. Tulikodishwa na mama mmoja tukamchambe mpangaji wake. Huyo mpangaji yeye alikuwa hawezi kulipa kodi. Anazo pesa lakini hawezi kulipa kodi. Kwa hiyo akaja akatupa pesa, nikaleta kikundi changu, twendeni jamani, na wapiga ngoma, twendeni tukamchambe mdada alipe kodi ya mwenye nyumba. Tulipofika pale ilikuwa usiku wa manane, ile sini tulishoot.
Okay.
Kwanza unatakiwa uchambe, kwanza unacheza kile kigoma. Ucheze, ukicheza unatumia energy.
Yeah.
Alafu uchambe. Kwa hiyo nakuta michezo sisi sauti imekata. Unatakiwa umchambe yule mtu, umchambe pia haraka haraka hivyo hivyo. Ugonge mlango, niligonga mlango mpaka nilipata sugu.
Pole.
Tulicheza kiasi kwamba nilirudi nyumbani nikasema sasa jamani, msione kwenye TV kazi ni ngumu.
Yeah.
Kucheza ni energy, kuchamba ni energy.
Kazi ni ngumu.
Mkiona watu wanachambana huko sijui kina Mwadawa sijui kina Chioma, msidhani ni rahisi.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Maneno yabidi yawe mdomoni sana.
Maneno sio tu kwa mdomoni. Yaani unatakiwa kwenda na spidi. Kiasi kwamba yani kama umezoea tu kuigiza hivi kisistadu, ukija kuambiwa uchambe kidogo.
Mimi nitalia. Ushaonaga mtu baada ya kuchamba analia. Basi.
Natamani siku nikuone ukichamba.
No.